Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Dar Young Africa kupitia afisa habari au msemaji wa klabu ya Dar Young Africa ni kuhusiana na taarifa ya klabu ya Dar Young Africa kuweza kuamua kuachana na mchezaji Skudu Makudubela ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili msimu uliopita. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ALIKAMWE ameweza kufunguka kuhusiana na Skudu Makudubela kuweza kuachana na klabu ya Dar Young Africa ni kuhusiana na kile ambacho amekisema kocha Gamondi mara baada ya kukaa na kamati ya usajili ya klabu ya Dar Young Africa. Sasa Gamondi ameweza kupendekeza na kusema kwamba mchezaji huyo kwa sasa hana nafasi ya kuweza kucheza katika msimu unaokuja licha ya kuwepo na kuweza kutajwa kwamba ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, lakini kocha Gamondi ameweza kusisitiza na kuomba mchezaji huyo aweze kuachwa na kuweza kuangalia mchezaji mwingine atakayeweza kuja kuisaidia klabu ya Dar Young Africa katika msimu unaokuja ili iweze kujiweka vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano mingine mikubwa ambayo itakuwa klabu ya Dar Young Africa ikiweza kushiriki. Hilo ndio swala kubwa sana ambalo limeweza kutoa au limeweza kusemwa na uongozi wa klabu ya Dar Young Africa kupitia ALIKAMWE, ambapo amedai kwamba mwishoni mwa msimu huu basi Skudu Makudubela ataweza kuondoka kikosini hapo na klabu ya Dar Young Africa itaweza kuangalia mbadala wa mchezaji huyo ambaye atakuja kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili msimu huu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho klabu ya Dar Young Africa imeamua kukifanya? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo. Asante.